Zaburi 82 kuanzia mstari wa 5.
Psalms 20, Psalms 82.
Mstari wa 5.
Hawajui wala hawafahamu,
Hawajui wala hawafahamu,
hutembea gizani.
kwa sababu matokeo ya kutembea gizani yanazaliwa na kujua au kutokujua.
The birth, knowing or not knowing.
Kutembea gizani ni matokeo,
To walk in darkness is the result.
kushindwa ni matokeo,
Failing is a result.
na kushinda ni matokeo.
And to overcome is a result.
Yes.
Kuwa na afya ni matokeo, na kuwa mgonjwa ni matokeo.
To have health is a result. And to be sick is a result.
Kufa ovyo ovyo ni matokeo.
To die randomly is a result.
Ndio maana watu kama wewe unavyokimbia kuja hapa, kuna matokeo ambayo hukuyataka yanaendelea kwenye maisha yako.
That's why people, as you run and come here, there is a result that you did not want. They are going on in your life.
Amen.
Umekuja ili matokeo yabadilike.
You have come so that the results should change.
Amen.
Kwa nini uko hapa?
Why are you here?
Umekuja ili matokeo ya maisha yako yawe mazuri.
You have come for the results of your life to be
Amen.
Kila unachokifanya kifanikiwe.
good. Anything that you do to prosper.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Sasa mara nyingi kuna watu wanaweza kufikiri nikisimama hapa wanasema apostle atuombee, nataka mambo yawe hivi, nataka maisha yangu yawe hivi.
So most of the time, people think when I stand here, they say, Apostle should pray for us. I want things to be like this. I want my life to be like this.
Issue sio kukuombea, issue sio kuwekea tu mikono, issue sio kukutabiria tu, ni kubadilisha hapa nyuma ili matokeo yabadilike mbele.
The issue is not prayer. The issue is not laying hands. The issue is not to prophesy. It's to change behind so that ahead of you results could change.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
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 Amen.
Hebu sema matokeo.
Say results.
Matokeo
Sema matokeo
Say results.
Matokeo
yanazaliwa
They are birthed
yanazaliwa
yanazaliwa
na mbegu iliyoachiliwa.
with a seed
na mbegu
na mbegu iliyoachiliwa.
that is released.
iliyoachiliwa.
Yes.